Vijana wenzangu, nadhani takriban tunaenda miezi miwili tumetoka kufanya uchaguzi. Kama kijana mwenzenu, nilikuwa na ajenda zangu na nilipenda niziseme kwenye baraza hili kama baraza langu la kwanza. Jambo langu la kwanza, sote tunafahamu hapa katikati yalitokea matatizo, si ndio? Na kulikuwa kuna sintofahamu, jumuiya yetu ilionekana haiko sawa. Kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, tumeingia kufanya uchaguzi tena. Kwanza niwaombe, mimi Abdulaziz Said Sakala ndio mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Shinyanga mjini na si mwingine. Kwa hiyo niwaombe sana, Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini nichukue fursa hiyo pia kuwashukuru wote ambao walionipigia kura na ambao hawakunipigia kura. Kimsingi demokrasia ilizingatiwa. Hii ni kauli yangu nilisema mwanzo na nimetaka niseme leo kwa sababu tuko wote wajumbe wa baraza. Naiheshimu demokrasia na ninaheshimu kila mtu kwa nafasi yake. Bila ya makundi demokrasia haipo. Tunapoingia kwenye chaguzi tunakuwa tuna makundi, kila mtu anaona fulani ndio anamfaa kumvusha, kumfikisha kwenye nchi ya ahadi, nchi ya ahadi yenye mito ya maziwa na asali. Kwa hiyo tuligombea wengi nafasi hii, lakini majina yalirudi machache. Tukaingia kwenye chaguzi, tukafanya chaguzi, mimi nikawa mwenyekiti. Kwa hiyo vijana wenzangu, wakati wa Mungu ni sahihi zaidi. Hata mimi bila ya Mungu nisingeweza, na sikuwa na uhakika, lakini Mungu mwenyewe imempendeza niwe hapa. Sasa niwaombe vijana wenzangu, leo tumekutana hapa, la kwanza la kusema niwaombe, na ninafahamu tayari kazi imeanza kufanyika, yale makundi yetu tuliokuwa nayo tuondoke huko nyuma. Sisi ni jumuiya ya umoja wa vijana, sisi ndiyo jeuri ya chama. Niwaombe sana, tulikuwa tuna kiongozi alikuwa kabla, leo mimi ndio mwenyekiti wa jumuiya hii. Lakini pia tulikuwa tuna wagombea wenzangu ambao kura zao hazikutosha. Lakini bahati nzuri mimi nilipita na ajenda yangu kubwa, sisi ni vijana, na ninawaahidi na wahakikishia kwenye kikao hiki, na sidhani kama kuna mtu amesikia kwamba yoyote niligombea naye ama yoyote aliyokuwa mwenyekiti wetu alotoka, kwamba mimi sina tatizo na mtu. Mimi ninachokihitaji kwenu ni umoja na mshikamano. Uchaguzi uliisha, sasa tunaingia, huu ni wakati wa kufanya kazi, wa kuwatumikia vijana wenzangu. Kama nilivyoahidi, mimi ni mtumishi wenu. Sasa sitopenda kuona yale makundi tuliyokuwa nayo tumemaliza bado yapo. Na niwaambie tu, mimi nahubiri kitu kimoja cha msingi, umoja na mshikamano baina ya vijana wa Chama cha Mapinduzi. Narudia kusema, bila ya nyinyi mimi siwezi. Bila ya kamati ya utekelezaji mimi siwezi. Mimi mmenichagua hapa niwe mtumishi wenu, na naahidi kuwatumikia ipasavyo. Kwa hiyo niwaombe, na wanarudia kuomba kwa sababu hili la msingi, ili tufanikiwe jumuiya ya umoja wa vijana lazima tuwe tuna mshikamano, tupendane, tuheshimiane. Hizi nafasi anatoa Mungu. Uongozi ni kijiti. Alikuwa mwingine, leo nimekuwa mimi, na mimi uongozi wangu utafika tamati, atakuja mwingine. Sasa niwaombe, kama ambavyo tunatamani kwenye makata yetu kule, tuheshimiwe, tuthaminiwe, tutakapotoa maagizo watu wayapokee wakayafanyie kazi. Basi tunapotoa maagizo, nikitoa maagizo tuyapokee kwa maslahi mapana ya jumuiya na Chama cha Mapinduzi, na sio kuanza kutengenezeana ajali, kusagiana vyupa. Nawaomba sana ndugu zangu, mimi sio muumini wa kushughulikia. Kwa hili nilitaka niliseme mwanzoni, namfahamu mmoja baada ya mwingine, nafahamu fulani alikuwa kwa nani, Nafahamu fulani alikuwa kwa nani, na ikiwezekana, bahati mbaya sana ni kwamba na mimi kidogo humu nimekaa kaa muda mrefu, naweza nikafahamu hata kura yako ulimpigia nani, lakini hiyo ni demokrasia. Hutonisikia nikikunyoshea mkono. Kwa hiyo utasimama, utaongea, utajenga hoja kwa maslahi mapana ya jumuiya, sio kwa ajili ya kukomoana. Mimi nitazipokea, nitaenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo naomba nihubiri la kwanza, ajenda yangu ya kwanza ni swala zima la umoja na mshikamano baina yetu. Sihitaji kumshughulikia kijana yoyote. Na jumuiya yetu, bahati nzuri, hii ni jumuiya ambayo hata waliopita kwenye jumuiya hii huwa wanatamani kuendelea kubaki UVCCM kwa sababu kuu moja tu, ni kwamba jumuiya hii tunapokosea mara nyingi tunalelewa. Kwa hiyo tunaitwa, tunaonywa, tunapewa maelekezo hivyo ili tuweze kufanyaje? Kukaa sawa. Maadili. Jumuiya yetu haiko hivyo. Ndio maana makatibu wa chama kwa ngazi zote ndio walezi wa jumuiya hii. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, la kwanza, umoja na mshikamano baina yetu. Tupendane, tuheshimiane, tuthaminiane. Mi kusimama hapa mbele sio mbora sana kuliko nyinyi, wale sio kwamba naweza sana kuliko ninyi, ila Mungu kapenda nisimame hapa ili niweze kuwatumikia kwa wakati huu, kama Mungu anatupa uzima na afya mpaka 2027. Kwa hiyo niwaombe na niwatoe hofu kwa yoyote ambaye alikuwa pande yoyote, mimi ndio mwenyekiti wenu kwa sasa. Naomba tuchape kazi. Umoja na mshikamano ndio jambo langu la kwanza, lakini la pili ni swala zima la kulinda na kujenga ujamaa wa watu ambao wanatakiwa wanufaike, yani beneficiaries wa kwanza huwa ni wazawa wa eneo husika. Sisi lazima tunufaike. Kwa tulimuomba mstahiki meya kwenye hili alifanyie kazi, kwa sababu vitu vipo tayari na watu wanafanya. Tukaomba, naomba mlitizame kwa upande wa pili, walau vijana wetu ifike muda 30% mpaka 50% vijana wetu waweze kupata hizi fursa ama ajira. Lakini kingine ndugu zangu, cha msingi kwenye swala la mikopo, nitaka nirudie kitu kimoja na nikiweke sawa. Tunalaumiwa sana na manispaa. Tunafahamu tuna vikundi vingi vya vijana. Kwa nikisema nianze kukitaja kimoja baada ya kingine tutakesha, na hasa vya Chama cha Mapinduzi. Kwanza, vikundi ambavyo vilivyoomba mikopo Mwamalili ni vikundi ambavyo ni vitiifu sana kwa serikali yetu, vinalipa marejesho yao ipasavyo na havidaiwi.